Tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu hiki kinachofanyika kwenu ni kwa sababu Mungu ameruhusu. Yeye ndiye aliyewezesha nyinyi kuweza kuajiriwa. Kama huna imani hiyo, utakuja kuamini baadaye. Lakini katika mambo ambayo ajira mpya unapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ni wewe kuingia katika utumishi wa umma. Utumishi wa umma una heshima, lakini utumishi wa umma wengi wanatamani kuingia katika kundi hili, lakini wameshindwa. Nyinyi ni mashahidi kwamba baada ya kuhitimu taaluma ama elimu zenu, wapo ambao wamespendi mpaka miaka 5 wakiwa mtaani wakistrive, wakipambana kuhakikisha wanaingia katika utumishi wa umma, lakini haikuwezekana kwa vipindi vyote. Wapo ambao wametumia muda wa mwaka mmoja, na mwaka ulikuwa mgumu kweli, unawaza lini nitaingia, lini nitaajiriwa. Kwa hiyo inapofikia hatua leo hii unapewa mafunzo ya awali kama mwajiriwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpigeni Mungu makofi. Sasa njia pekee ambayo utaitumia kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuonyesha heshima na shukrani kwake ni kuutendea haki utumishi wa umma. Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi hii kuingia katika utumishi wa umma. Ninaamini kabisa amekuweka kwa makusudi ya kuweza kutoa huduma kwa watu wake, huduma kwa wananchi, huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo utakuwa ni muumini mzuri, utakuwa ni mtu wa Mungu sahihi kabisa kama utatendea haki majukumu yako. Kazi ni ibada, si ndio? Kazi ni ibada. Ni ibada kwa sababu unapotoa huduma vema kwa wananchi, unapotoa huduma vema kwa umma, unatekeleza wajibu ambao Mungu alipaswa autekeleze. Lakini akakasimu majukumu mengine kwa wanadamu wayatekeleze kwa niaba yake. Kwa ukiyatendea haki majukumu yako, umefanya ibada nzuri sana, lakini pia umetoa sadaka kwa Mungu kupitia utumishi wako mzuri. Ajira mpya, karibuni sana Halmashauri ya Mji wa Njombe. Sisi kama tuliowatangulia tunafurahi sana tunapoona nyuso mpya katika halmashauri yetu, nyuso mpya katika utumishi wa umma. Tunaamini kabisa kwamba nyinyi mmekuja kutuunga mkono, mmekuja kuziba magepu mbalimbali ambayo inawezekana huduma fulani zilikuwa zinatolewa bila kufikia viwango sahihi kwa sababu ya upungufu ama uhaba wa watumishi. Kwa hiyo mnapoongezeka, ni matarajio ya serikali kwamba huduma zitaendelea kuboreshwa katika maeneo yetu. Lakini ili muweze kutekeleza majukumu yenu ipasavyo na kwa ufanisi kabisa, ndio maana leo hii tunawapatia nyenzo mbalimbali za kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi. Miongoni mwa nyenzo muhimu, ukiachana vitendea kazi, ni mafunzo ya awali, induction course. Mafunzo ya awali juu ya masuala mbalimbali yanayopatikana katika utumishi wa umma, miiko mbalimbali ambayo wewe kama mtumishi wa umma unapaswa kuizingatia, taratibu, miongozo na kanuni zinazosimamia utumishi wa umma. Vyote hivi itakuwa ni package ambayo mtaipata katika mafunzo haya. Lakini haya ni mafunzo ya awali. Hatupaswi kuishia hapa, na wala hamta graduate utumishi wa umma kwa siku moja ya mafunzo ya leo. Tunatarajia nyinyi kama ajira mpya mtakuwa ni watu wa kujifunza kila siku. Kadiri unavyotekeleza majukumu yako Kuwa mtu wa kujifunza. Tumia uzoefu wa wenzako uliowakuta katika mahali pa kazi kuendelea kujijenga, kuendelea kujiimarisha katika utendaji kazi wako. Wala usiende kama mjuaji, kwa sababu utawakuta wazee, utawakuta vijana, utawakuta watu wa rika lako, utawakuta watu wa makamo katika utumishi wa umma ambao yawezekana hawana elimu kubwa kama ulionayo, lakini wana uwezo wa kufundisha kitu fulani cha msingi sana kitakachokusaidia kuweza kusurvive vizuri katika utumishi wa umma. Tunatarajia kama Mwenyezi Mungu atatupatia uhai, wewe kustaafu baada ya kutimiza miaka 55 na kuendelea, ama 60 kwa lazima. Kwa hiyo nikiwaangalia walio wengi kama sio wote, bado umri wenu ni mdogo. Kwa hiyo mna safari ndefu ya utumishi wa umma. Ili uweze kusafiri safari iliyo ndefu, kwa kawaida tu huwa lazima ufanye maandalizi. Sasa maandalizi mojawapo ya msingi sana ni kuhakikisha unajiorient, unajibidiisha kuzifahamu sheria, kanuni, taratibu, miongozo inayosimamia utumishi wa umma ili usipate ajali nyingi mbele ya safari. Leo hii tutawapa dozi kwa kiasi fulani. Tutawaongoza katika baadhi ya maeneo ambayo ukiyazingatia utapata miongozo na utaishi kwa miongozo hiyo. Kwa hiyo yapeni umuhimu sana mafunzo haya, kwa sababu ni msingi wa kuwafanya msafiri umbali mrefu, umbali sahihi usio na ajali nyingi. Ajali zitakuwepo tu, sawa? Ajali zitakuwepo tu, mbona mkubali? Sawa? Lazima ukubali kwamba kuna siku utakosea. Hizo ndizo ajali zenyewe. Yaani kuna siku utakosea. Hata mimi nimeshakosea sana huko nyuma. Yaani pamoja na serikali kunipatia dhamana ya kuwa mkuu wa idara ya utumishi katika mamlaka za mitaa, sijui kaimu mkurugenzi kuniachia ni kaimu nafasi yake, lakini haimaanishi kwamba nimekuwa msafi, nimekuwa makini, nimekuwa muda wote. Kuna wakati niliteleza, kuna wakati nilifanya makosa. Lakini je, unatokaje baada ya kufanya makosa? Unajifunza kutokana na makosa? Unafanya jitihada zipi kuepukana na makosa hayo? Kwa hiyo simaanishi kwamba mkafanye makosa. Lakini mtambue kuna mahali mtateleza. Kubwa kwa mtumishi wa umma, hakikisha kila unapokosea fanya mabadiliko haraka. Na jiwekee nadhiri kabisa kwamba nitahakikisha sirudii kosa hili. Lakini tukiona una ajali nyingi, basi tutakusindikiza ili sasa uelekee huko huko. Namna ya kukusindikiza, tutaenda kwa taratibu za kiutumishi wa umma ili tusitishe ajira yako, tukufukuze, tukupumzishe majukumu, usimamishwe kazi, upewe onyo, ukaripiwe. Sasa hayo hatupendi kuyasikia. Namna ya kuepuka kuyasikia mtu amepigwa onyo, amesimamishwa kazi, amepumzishwa majukumu, amefukuzwa kazi, ni kuhakikisha tunaadhia kwenye taratibu sahihi, miongozo sahihi, sheria, kanuni zinazosimamia utumishi wa umma. Na hizi mtazipata kupitia nyaraka zilizopo, kupitia uzoefu kutoka kwa wenzenu, kupitia maelekezo, kupitia nasaha mnazozipata. Ndivyo tunavyojijenga katika utumishi wa umma. Kwa hiyo kuweni watu wa kujifunza, lakini nyinyi kama mlivyo tayari mmequalify kutoa huduma kwa watumishi kwa wananchi. Kwa hiyo katoeni huduma bora. Ijengeni Njombe, itengenezeni jina lililo bora kabisa. Lakini itakapofikia hatua ukafanya vizuri, tutakutambua kwamba kweli unafanya vizuri. Ndugu yangu, basi wewe ndio unaishia hapo kwamba hapa nimeshamaliza kila kitu. Kuweni watu wa kujiendeleza. Mtapewa utaratibu wa namna gani mtu anaweza kujiendeleza. Kuna package hiyo. Inawezekana isiwe leo, Lakini kupitia mafunzo haya mtaelekezwa namna ya kuweza kujifunza zaidi na kupata package nzima ya utumishi wa umma, na mtakuwa mnafanya mitihani nyinyi wenyewe kupitia mfumo mtakaojifunza leo hii, na mfumo mwisho wa siku kisha graduate utakupatia cheti cha kwamba umegraduate mafunzo ya awali, na utawasilisha cheti hicho kwetu ili tuone taratibu sasa za kuthibitisha hata mbele ya safari utakapotimiza mwaka mmoja. Sasa mtapata package nyingi, kuweni watu kujiendeleza. Wapo watu wengi wameanza katika nafasi fulani, lakini wamejiendeleza na leo hii wako mbali, wako mbali kabisa. Watumishi wa ajira mpya Halmashauri ya Mji wa Njombe yanayoendeshwa leo tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2025 nimeyafungua rasmi. Asanteni sana, natakia kila